Siasa ndio chama kizuri sana cha kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kupingwa. Unaweza kumbuka hizo siku zingine za nyuma, wengi walisema ya kwamba pengine Sifuna ameongea kitendo, ameongea kitu ambacho pengine hakikufanana na vile baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesema ama ameongea maneno yake yeye mwenyewe. Lakini yote hayo tukiwa ndani ya Central Committee, anasema pia Sifuna ana haki ya kuongea kidemokrasia vile anavyofikiria na anavyotafakari yeye kama seneta wa Nairobi, na yeye akiwa huko nje akiwa anaongea kama Mkenya mwingine, na hiyo inakuwa enshrined. Baba alikuwa anasema hata ukitofautiana na mimi nitaheshimu ile tofauti yako, kwa sababu ni haki yako kikatiba, unaweza kutofautiana na mimi. Na baba alikuwa anachukua wakati, anakuja anaingia ndani ya akili yako na anaangalia vile unavyoona lile jambo, unaliona vipi, na yeye akiliangalia, alafu mnajadiliana. Ndio alivyokuwa baba. Alikuwa hawezi kusema kwamba kwa sababu Sifuna amesema hivi, kwa hiyo pengine afurushwe katika mamlaka. Hapana, ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kusema vile anavyofikiria ama anavyotaka akiwa ndani ya chama cha ODM. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tuko huru kuongea vile tunavyotaka, na kwa hiyo alivyoongea Sifuna, hayo ni maoni yake. Baba na yeye aliongea akatuweka sawa sawa, akasema sasa mimi niko hapa. Kwa hiyo mimi kama vile nilivyoweza kuketi na Mheshimiwa Ruto, tukaongea, tukasikizana na tukaweza kuelewana. Kuna point 10 ambazo nilikuwa nimempatia aweze kuzitimiza, na akizitimiza tuende njia moja. Ndio sababu yeye na pamoja na baba Raila Amolo Odinga akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya wakaandika hizo 10 points agenda wakiwa pamoja. Na baada ya kukubaliana ni kwamba sasa chama cha ODM kitakuwa kiko ndani ya broad based, na kikiwa ndani ya broad based watashirikiana. Ndio sababu tukachukua watu waliokuwa ni walikuwa kando ya baba Raila, kama tukianza na waziri wa fedha ndugu yangu John Mbadi. Yeye ni mwandani sana wa baba pia. Na baba aliweza kumuondoa kama chairman wa ODM, mwenyekiti, akampatia, akamwambia chukua huyu atakusaidia kwa hii wizara ya fedha. Na alafu vile vile akaangalia upande mwingine akamwona mjomba Joho, Ali Hassan Joho, akamwona ni mtu ana tafakari ya hali ya juu, anaweza kumsaidia kwa upande wa tunaita ile blue economy, uchumi samawati, na mambo ya maritime, mambo ya baharini, kuona kwamba rasilimali zote ambazo zinatokea upande wa baharini, upande wa nchi kavu na upande ule wa madini, na vile vile akaona anaweza kuangalia kwa sababu ni mtoto, ni mtu ambaye alizaliwa mfuo wa pwani, kwa hiyo anaweza kuangalia mambo ya maritime pia vile vile. Kwa hiyo akaona kwamba Joho, mjomba Joho anaweza kuifanya hiyo kazi, na ndio sababu akamchagua. Vile vile baba si mtu ambaye anakuwa na binafsi. Akaangalia watu wa Turkana, tokea Kenya ipate uhuru hakuna mtu amewahi kuwa waziri kutoka Turkana. Can you imagine? Hebu tafakari kidogo Liz, uone ya kwamba alichukua mama school,
Kutoka kule Turkana.
mama kurepresent upande ule wa Turkana, na ndio tunajidai ya kwamba sasa hata ukienda Turkana utapata kwamba kuna ODM na pia vile vile watu wa Turkana wako na waziri ambaye aliweza kuwekwa na kuwekwa na baba Raila Amolo Odinga.
Hizo
Vile vile aliangalia upande, alienda upande wa Western pia akaweza kumchukua huyu ndugu yangu Wycliffe Oparanya, ambaye Oparanya anafanya kazi nzuri.
tunakubaliana kufikia hapo kwamba ni kitu Oparanya. Ila wakati ambapo pia ila wakati ambapo.